Viongozi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wanakutana huko Dar es Salaam, Tanzania kwa mkutano wa pamoja wa hali ya juu unaolenga kushughulikia mgogoro wa usalama unaozidi kudorora katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Haya yanajiri wakati ambapo wanamgambo wa M23 wamekamata miji mikuu ikiwa ni pamoja na Goma na Nyabibwe na hivyo kuongeza hofu ya kueneza kwa mzozo huo katika nchi za jirani.
Hali ya usalama mashariki mwa DRC imezorota kwa kasi katika wiki za hivi karibuni, huku wanamgambo wa M23 wanaodaiwa kufadhiliwa na Rwanda wakivikamata miji muhimu kama Goma, mji mkubwa zaidi katika eneo hilo, na Nyabibwe, kitovu muhimu cha uchimbaji madini. Kuendelea kwao kuelekea Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa South Kivu, kumesababisha hofu kwa wakazi na kuongeza wasiwasi wa mzozo kuenea.
We find ourselves standing face to face with a grave and protracted security, diplomatic and humanitarian crisis in DRC, a situation that demands our immediate, collective and sustained attention.
Mkutano wa pamoja wa EAC na SADC unafanyika wakati mgumu, huku migogoro kati ya Rwanda na DRC ikipamba moto.
Excellencies, our presence here underscores our consensus that the time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty, concerns for DRC's lost opportunity to accelerate its growth and development, and a steadfast commitment to peace and justice.
Kushindwa kupatikana kwa suluhu katika mazungumzo ya amani huko Angola mnamo Desemba mwaka 2023 kukizidisha uhasama, huku pande zote zikishutumiwa kwa kuchochea mzozo.
Opportunity to build on the gains and lessons of Luanda and Nairobi peace processes. We have a historic opportunity as the broader neighborhood.
Huku Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitaka mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na M23, Rais wa DRC Felix Tshisekedi anapinga wazo hili na badala yake amegeukia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa msaada. SADC imekubaliana na madai ya Kinshasa ikiwa ni pamoja na kuondoa majeshi ya Rwanda kutoka eneo la DRC.
Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Matokeo ya mkutano huu huenda yakaamua iwapo hali ya DRC itasogea karibu na amani, maisha ya mamilioni yakiwa hatarini. Huku hatari ya mzozo kupanuka ikiwakodolea macho, viongozi hao wana kibarua shinikizo ya kuzalisha suluhisho la.